Nyingine nyingi sana ambazo huwa tunapata. Kwa hiyo kila fedha zinavyoletwa zinaitwa na maelekezo yake. Kuna hela ambazo zinakuja zinatoa mwongozo kwamba wasimamizi watoke kwenye jamii. Kwa hiyo wanavyo kule serikali za vijiji na kata wanateua kamati za usimamizi, lakini kwa mfano ukimchukua mwenyekiti wa kijiji ukamwambia akasimamie mradi, mwenyekiti sio injinia, si ndio? Mwenyekiti sio afisa manunuzi, hajui hata vinanunuliwaje vitu vya serikali. Mwenyekiti sio afisa mipango, hajui. Unaona eh? Kwa hiyo ina maana kwamba yule kule anapewa kanuni, miongozo na nini, anapewa maelekezo kwamba mradi utasimamia hivi, lakini ni lazima wataalamu waliosomea hayo mambo kutoka ofisi ya mkurugenzi waende. Kwa hiyo akienda kwenye masuala ya manunuzi, atakwenda afisa manunuzi, ataenda kuwaambia kwa mujibu wa maelekezo ya serikali, tunapotaka kununua simenti ya serikali tunafanya moja, mbili, tatu, kwa maana kwamba tunamjengea uwezo yule mtu wa kule kijijini naye akafanye vile ambavyo serikali inataka kitu kiwe. Vile vile tukipata hela ambazo zinaelekeza kwamba kamati lazima itoke, kabla tunajenga shuleni, kamati lazima itokane na walimu shuleni. Mwalimu kajifunza, kasomea kufundisha, si ndio? Lakini anapaswa asimamie mradi. Mwalimu sio injinia, atafanyaje? Maanake kwamba wataalamu kutoka halmashauri lazima waende wakawajengee uwezo wale walimu, ili wale walimu wafanye vizuri kwa mujibu wa kile ambacho serikali inakusudia.